Alright, hujambo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha na nikwambie ulimwengu huna vimbwanga na visanga nakwambia. Naam, na kabla basi nikujuze hayo, niruhusu nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe chini ya video hii. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell. Click hiyo notification bell itakuwa vema zaidi. Then copy the link and share, niweke comment yako hapa chini itakuwa vema tena zaidi. Naam, karibu tuende kwa pamoja wakati huu ambapo sikafika katika maeneo kadha wa kadha. Naam, eneo ambalo lilianzia katika eneo la Mwatate. Mwatate kule Taita Taveta. Mwatate kuna mwanadada mmoja wa hapa alimpa mumewe makataa ya miezi 6 amlipie mahari. Demu huyo alitishia kumwacha mumewe iwapo hatalipa mahari. Alisema hivi: walai nakupa miezi 6 pekee, na iwapo hutakuwa umepata mahari ya kupeleka kwetu nitakuacha. Kipusa alimtishia jamaa. Unajua, naanza kufikiria ndoa ni kuhusu mahari tu pekee ama walipatanaje? What was the agreement wakipatana? Kwa hivyo asipolipa mahari upendo umeisha? Upendo na depend na mahari ama? But pia kuheshimu mtu si ni vizuri ulipe mahari? Ama mama anaona ni kukataa tu anakataa. Ama jamaa ameanza kuwa na mpango. Sielewi what could cause that. Nini naweza fanya mama apatiane makataa kwa mume wake usipolipa mahari na kuacha? Nini naweza sababisha hilo? Haya yalifanyika wapi? Eneo la Mwatate. Naam, nikitoka kule nikavuka mpaka Rabai. Rabai iko kule Kilifi bado, ambapo si mama mmoja wa eneo hili alijiaibisha kwa kulewa chakari katika harusi ya binti yake hadi akaanza kukosa adabu. Binti ya mama huyo aliolewa na mwana wa bwenyenye mmoja mjini Malindi na harusi yao ikawa ya kufana sana. Wazazi na wageni wa heshima waliandaliwa karamu spesheli iliyokuwa na pombe ya kila aina. Kwa hivyo mama akapata opportunity hajaipata. Mama akabugia bugia kama maji kama chakula. Sijui alikuwa anataka kushiba pombe ama aliona ni ya bure, ni expensive, ma wine nini. Mama akachapa chapa, wacha alewe, akaanza kumisbehave. Ai, hata akiwa wewe vitu za bure. Mpaka ilibidi basi afurushwe pale na mama bibi harusi. Haya, unajua kufika level hujaifika shida. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Kaviani. Kaviani iko kule Machakos. Kaviani, kisanga kilishuhudiwa hapa polo mmoja alipofukuzwa na wanachama alipoingia katika mkutano wao na kuzua vurugu akiwa mlevi. Siku ya kisanga, mmoja wa wanachama aliamua kupitia kwa Mama Pima kubugia mmoja mvinyo. Na alipofika pale, you can imagine kama kwa chama una misbehave juu ya mlevi mpaka unafurushwa. Je, kazini pahala ambapo umeajiriwa, hiyo kazi utaidumisha kweli? Tafakari zaidi, tabia mbaya, wachana pombe, utamu wake nini? Na unapotafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la Mombasa mjini. Ruhusu nimalizie Mombasa mjini, ambapo basi mwanadada mmoja hakuamini Shuga Mami aliyemteka mumewe kimapenzi alipompa shilingi 500,000 aanzishe biashara anayotaka, mradi tu asiingilie uhusiano wake na mumewe. Yaani huyu ni mama napata Gen Z mpo. Naam, kijana ameoa, ana mume, alafu akapatana shuga mami, kimama kiko na pesa. Sasa huyu mama amefika mahali anasema ndio huyu mke wako asiingilie, na akampatia half a million Kenya shillings. Akamwambia mama, anzia biashara yako, alafu achana na mume wako, wacha sisi tuendelee na yeye. Yaani mtu sijui sasa amefanya huyu mke wa huyu jamaa kuwa ndio mzazi anamlipa mahari 500,000, ama what happened sijui on what terms ameamua amlipa na mnyamazisha, we kaa ukitafuta mume mwingine kaa na yeye, lakini huyu nishachukua. Sijui ni kwa nini. Yaani unajua kuna mambo mengine kuelezea ni vigumu. Akiwa wewe unafikiria kwa nini? Ungekuwa ni wewe unapewa 500,000, pesa hujaiona, 500,000 pesa ya Kenya, alafu naambiwa chukua hizi, achana na mume wako. Na huyu mume wakati mwingine anakuja nyumbani akuchapa kofi, utafanyaje? Okay, semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu nasema ama kweli nyakati za mwisho. Kama mtu anaweza kufika mahali anataka kulipa pesa mume wa mtu achana na yeye ndiye achukue, nyakati za mwisho. Anyway, mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Tafakari zaidi. Subscribe, make sure mmesubscribe hapa chini ya video iko na neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then Copy the link hapa juu and share, na weka comment yako hapa, na kuna alama kengele hapa kando. Make sure umeclick alama kengele ndio kuwe notified every other time tukiweka ujumbe kama huu kwenye mtandao. God bless you, I love you all. VMM kwenye Pitapita za kwangu. Kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Bye bye, subscribe, shalom.